J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kuwakaribisha wote kwa wingi wenu kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao unafanyika leo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kwenye ukumbi wake wa mikutano. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ambao na wao kwa upekee wake siku ya leo wanafuatilia mubashara kabisa mkutano huu wa waandishi wa habari kupitia Azam Sports 1, kupitia Yanga TV pale YouTube na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumeungana navyo asubuhi hii. Tuliwaambia leo ndio ile siku ya kwenda kukata kiu cha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kiu cha kutaka kujua baada ya kuweka rekodi ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, Yanga tunakwenda kusherehekea vipi ubingwa wetu? Ni swali ambalo wanayanga wamekuwa wakijiuliza sana, lakini pia wamekuwa wakituuliza sana viongozi wao. Msimu uliopita tulimaliza mechi ya mwisho Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa. Msimu uliopita tena ilikuwa Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa na wananchi wakaja kuipokea timu uwanja wa ndege mpaka hapa makao makuu ya club kwa paredi kubwa kabisa. Msimu huu tunakwendaje? Kwa sababu mechi zimebakia tatu, mechi moja ni ya ugenini, mechi mbili ni za nyumbani. Yanga inakwenda kufanya sherehe kwa namna gani? Waandishi wa habari tofauti tofauti wakawa wanatabiri tabiri, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi. Majibu ya maswali yenu yako humu, yako humu. Hii ni faili maalum ambalo rais wa klabu ya Young Africans, rais wa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, Engineer Hersi Said alikuwa amelificha akifahamu kabisa mwenyekiti wa wasemaji na mimi friji langu bovu. Kama angenipa mapema pengine ile jambo lingekuwa lisha, lakini alikuwa ameficha ile faili. Jana baada ya kupata ushindi nusu fainali kumfunga EF usiku, akaniambia sasa anakukabidhi faili maalum ambalo utakwenda kuwajulisha Watanzania, kuwajulisha wanachama na mashabiki wa Young Africans pati ya kihistoria inafanyika vipi. Ndugu zangu waandishi wa habari, faili hili hapa, na sasa kabla sijalifungua, maana hii shughuli niimalize kwanza ya jana kabla ya hii. Kidogo maana nisikimbilie kulifungua nikasahau jambo. Wanayanga, jana kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Tumepata ushindi dakika ya 190 zilimalizika bila bila, tukakwenda extra time 30. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akatupatia goli zuri kabisa ambalo kimsingi nimesema asubuhi haihitaji uchambuzi wala haihitaji mtu uwe na D mbili kukiri kwamba goli la jana la Yanga ndiyo goli bora zaidi kuwahi kufungwa kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho. Yaani ndiyo goli bora zaidi, halihitaji uchambuzi. Ni akili ya kawaida tu kwa mtu anayejua mpira. Sasa ukibisha, maana yake wewe akili yako ina matatizo, na wanaweza kusaidia ni hospitali ya wapi? Mirembe, sio sisi. Anayebisha lile sio goli bora la wakati muda wote na michuano ya kombe la shirikisho awai kitanda Mirembe. One of the best goal kufungwa kwenye michuano ya kombe imefungwa jana. Setup ya goli, Daktari Khalid Aucho Kaja yule chuku chuku pale, kachukua Daris akapewa mwili, Aucho akapiga kama Bruce Lee hivi juu kwa juu ile pap. Ngoma ikaenda kwa profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Touch ya kwanza, touch ya pili, akaanza kuwaangalia mabeki wa Ihefu wote wanakimbilia kwenye sita. Akamwambia hapana, hii siweki huku. Akaitoa V-pass. Wachambuzi huwa mnasema sana pigeni V-pass. Sasa ndio ile ya jana, muelewe vizuri. V-pass. Stephane Aziz Ki, touch ya kwanza, touch ya goli, touch ya ubingwa. Yanga hao finali. Tumefurahi mno kwenda hatua finali kwa sababu tunakwenda kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Furaha kubwa zaidi tunakwenda kukutana na Azam Football Club kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa yenye kupendeza kwelikweli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kabla sijafungua hili file kuwashukuru sana mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans wa Arusha na waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda Arusha kwa ajili ya kuisupport klabu ya Young Africans, na jana tukaujaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta na tukapata matokeo mazuri. Chukueni maua yenu wananchi, mmeheshimisha timu yenu. Baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, nije kwenye tukio maalum lilotukutanisha hapa, nifungue faili lenye ratiba. Ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa Young Africans. Kumbe hapa yenyewe ratiba, kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa humu ndani, sherehe zishaanza. Oh. Haya, bismillah. Timu yetu ya Young Africans itawasili leo kutokea Arusha, itawasili jioni ya leo kutokea Arusha, na kwa sababu ya ratiba hiyo timu yetu inafanya mazoezi leo kule kule Arusha. Baada ya mazoezi hayo itarudi hotelini kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Na kesho inshallah majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kesho timu itaondoka Dar es Salaam saa 4 kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama nilivyowajuza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota 3, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma, hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake. Hii mechi kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii, majina ya wachezaji. Tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent Tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.